Kubali. Tumesema Jumatatu wakienda maandamano, mimi na naibu wa rais na Kimani Ichung'wah tunaenda kusimama pale KICC. Tuambie Raila akuje alete ile petition yake, tuone nini iko kwa hiyo petition, tumsikie aongee na sisi. Lakini mambo ya handshake ya kuingia kwa serikali, hiyo ndio tumesema Raila Odinga hakuna handshake anaenda kupata kwa hii serikali ya Kenya Kwanza. Tunataka Raila, wewe kwa sababu ulishindwa kura, wewe enda nyumbani. Na unajua shida ambayo Raila ako nayo sasa hivi, yeye anatembea na shida yake. Shida ya Raila kubwa sasa hivi, Raila angekuwa rais hata amemaliza wakati wake miaka 10. Lakini mtu ambaye alinyima Raila urais anaitwa Martha Karua. Nakumbuka in 2007 Martha Karua alikaa ngumu kabisa, akasema ni lazima Raila aende nyumbani. Sasa Raila, shida yako ni huyo mama Martha Karua huko na yeye. Wewe tafuta room moja, mjifungie ndani ya room, mtatue shida zenyu ndani ya hiyo room. Lakini hata hao ukiwafungia kwa room wawili, hakuna kitu itatoka huko, si mnajua? Hao mambo yao imekwisha kabisa. Mwisho, Mheshimiwa Naibu wa Rais, sisi tunaamini uongozi wa rais wetu William Ruto. Na mimi nashukuru wewe na rais mlikaa chini mkasema masuala ya siasa ya serikali, mkanipatia hiyo ofisi kwamba mimi niendeshe masuala ya siasa. Na vile rais mstaafu marehemu Moi alisema siasa mbaya, maisha mbaya. Mimi ningependa kuwaomba watu wangu wa jamii ya mkoa wa Magharibi, tafadhali, hata kama hatukupiga kura vizuri, we have an opportunity sasa tushikane vizuri 2027 hapa Western Region 80% of the votes mpaka tupigie Rais William Ruto kura ndio tupate shares zetu kwa serikali hiyo vizuri. Naibu wa Rais, ulisema kwamba hii serikali watu wako na shares, na ukasema Mlima Kenya nyinyi mko na share mingi. Ni ukweli, lakini sisi tunajipanga hapa Western. Tunakaa chini na kiongozi wetu Musalia, tunakaa chini na viongozi wetu Wetangula. 2027 tutakuwa na shares mingi, na usibadilishe formula, wacha tu hiyo formula ibaki, tuone Waluhya vile watakaa kwa hiyo serikali kuliko hata nyinyi watu wa mlima. Mimi mwisho ningependa kutambua viongozi wa makanisa wa Western Region ambao wanaombea mkoa wetu kisiasa na kimaendeleo, wako hapa, ningependa wasimame wakiongozwa na Bishop Olmasai. Wako viongozi wa kanisa wa Western Region Committee wako hapa. Hawa ni viongozi ambao wanaomba na sisi kila siku. Tungependa tuzidi kukaa pamoja. Na Mheshimiwa Faruk, wewe ni mtu wa nguvu. Vile umeunda hii hafla leo, mimi nimesema nitafanya juu na chini kwamba kila constituency ya Kakamega ifanyiwe hafla kama hii, tukuje tusaidie makanisa zetu, kwa sababu hiyo ndio msingi ya kanisa zetu. So utaniruhusu tu mimi na Mheshimiwa Murkomen tunatoka, tutoe mchango wetu. Ningependa kutoa mchango wangu wa nusu milioni, 500,000 shillings. Waziri pia anaongeza 500,000. Sisi ni watu wa nguvu bana, si ndio? Sisi nashukuru na mzidi kutuombea na tutasimama na nyinyi kabisa. Thank you, may God bless you.
Asante. Sasa wabunge wenzangu, please.